Wananchi na wanachama wenzangu wa CCM, nimekuja hapa makao makuu ya chama chetu ili kupitia kwenu niweze kuzungumza na Chama cha Mapinduzi Tanzania nzima. Kwa heshima ya kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama kikubwa kuliko vyama vyote vya siasa katika Afrika. Na kwa hilo peke yake sio mchezo. Na vyama vidogo vidogo, lakini ni jambo la kawaida kwa wajukuu kucheza na ndevu. Wala msishangae kusikia na wao wanasema tupo tupo, ni katika kucheza na ndevu za babu zao. Marehemu Salimini walipomkera sana pale Zanzibar alisema cheza na ndevu usicheze na dola. Na sisi tunawaambia sisi ni chama kikubwa cha siasa lakini kinachoongoza dola. Lakini nataka niwashukuru zaidi wanachama wa CCM wa nchi yote, kwa sababu kupatikana kwangu kama makamu mwenyekiti kumetokana na dua zenu. Mwenyekiti wetu Samia Suluhu Hassan alipokuwa anawakilisha jina langu kwenye halmashauri kuu na katika mkutano mkuu, alisema amepitia mitandao yote akagundua mtu anaweza kuongoza chama hiki katika nafasi hii kwa sasa ni mimi. Na sio yeye tu alikuwa anapitia mitandao, na mimi nilikuwa naipitia. Nilikuwa nasikia sauti ya wanachama wa CCM wanasema wekeni Wasira kwa sasa ndiye atapambana na hawa watu. Kwa hiyo nawashukuru sana, yaani kwa kweli ndio maana nilimwambia mwenyekiti kwenye mkutano, mlimsikia, mlikuwepo, kwamba sauti ya watu ni sauti ya Mungu na kwamba Mungu amemwezesha kuniweka mimi kwa wakati huu. Na mimi nataka kuambia wanachama wa CCM, huu ni mwaka wa uchaguzi, na baada ya uchaguzi tutaendelea kujenga chama hiki, lakini siwezi kuangusha, nawaambia. Na nyinyi wanachama wa CCM na viongozi wetu katika ngazi zote, msikiangushe chama chetu. Nasema haya kwa sababu wakati mwingine tunashindwa kwa sababu ya kukosa umoja. Sisi watu wengi. Katibu anasema kuna wanachama 600,000 na tunaendelea kuandikisha. Hiyo ni asilimia karibu 40 ya wapiga kura wote wa Dodoma. Sasa kama unaweka watu kugombea hapa Dodoma, wanaanza na asilimia 40 kwanza kibindoni, alafu wanatafuta iliyobakia kutoka kwa wapenzi wa chama chetu na wale ambao wanaona matunda ya kazi yetu. Sasa mnashindwa kwa jambo gani? Mnashindwaje? Hey, watu wa ajabu kweli. Una kadi ya CCM, umejiandikisha, na wewe ndiye askari wa mstari wa mbele katika kuvusha chama hiki. Sasa unashindwa kwa nini? Ndio maana kwenye mkutano mkuu wakati nazungumza juu ya kushika dola, niliwaambia kushika dola na kushinda lazima, kwa sababu tunao wanachama katika Tanzania nzima sasa hivi ninavyoongea milioni 12,500,000 walioandikishwa katika daftari, na wapiga kura wako 31 milioni. Sasa tunaanza na 12 milioni kwa urahisi, alafu tunaenda kwa wapenzi wetu wanajaziliza, alafu tunatangaza.
Tunatangaza, tunawaacha wale wanachezea ndevu, sisi tunaendesha dola. Kwa nataka niwaambie, hayo ndiyo mambo nataka nianze nayo. Kwa nini tunataka kushika dola? Watu wengi hawaelewi dola, hawaelewi kwa nini tunataka kushika dola au kuendelea kuongoza dola. Sisi ni Chama cha Mapinduzi tuliounganisha TANU na Afro Shirazi. Mimi nayesema na nyinyi nilikuwepo wakati tunaunganisha TANU na Afro Shirazi. Nilihudhuria vikao vilivyounganisha TANU na Afro Shirazi. Mimi nilikuwa natoka TANU na wenzetu wanatoka Afro Shirazi. Tukaamua kuvunja vile vyama, sio kwa sababu vilikosea, kwa sababu umoja kwetu ni jambo muhimu kuliko jambo lolote lingine. Lakini misingi ambayo imejenga chama chetu ni misingi inayotaka maendeleo ya watu yapewe nafasi kubwa zaidi. Kiko chama kimoja sitaki kukisema, huwa kinatembea kinasema sisi ndio Nyerere alisema chama bora. Wanamsingizia Nyerere. Leo niwaambie Nyerere alivyosema, nilikuwepo. Soma madhumuni yao, akasema kweli hiki ni cha upinzani, sio bora lakini cha upinzani. Kwa sababu sisi tunasema binadamu wote ni nini? Ni sawa. Wao wanasema si sawa, hata wanyonge washindane na wenye nguvu. Wewe kiwete atashindana na mwenye miguu? Haiwezekani. Kwa hiyo kama wewe ndio unapanga mashindano, lazima viwete washindane viwete kwa viwete, na wenye miguu washindane na wenye miguu wenzao. Ndio maana Mwalimu asema hiki ni chama cha upinzani kweli, hakiamini kila ambacho CCM inaamini. Hayo ndiyo alikuwa anasema. Sasa akisema anasema amesema ndicho bora. Hicho kama ingekuwa bora sangejiunga nacho. Sasa tunataka kushika dola kwa sababu tuna sera zinazosimamia haki za watu wetu, haki za kuwapa watu wetu elimu, haki za kuwapa watu wetu afya, haki za kuwapa maji, haki za kusaidia teknolojia ya kilimo chao ili maisha yao yawe bora kila mwaka. Sera hizo hazina chama kingine, hamna. Wengine hawa watakuja tu kugombana. Wewe wenyewe hawajashika dola, wameshikana mashati hapo Dar es Salaam. Tukiwapeleka Ikulu watagawana mpaka vikombe. Hatuwapeleki Ikulu. Tuwapeleke Ikulu watu ambao hawajaenda Ikulu na wanagombana kabla haijafika, wataibomoa wagawane. Na Mwalimu alituambia hakuna kufanya majaribio katika mambo ya nchi. Unafanya majaribio halafu majaribio yakishindwa unafanyaje? Kwa hiyo tunazo sera zinazotuambia hamwezi kuzitekeleza mpaka mmekamata dola. Ndio maana chama chetu kinasema kazi yetu ya kwanza ni kukamata nini? Ndio. Hiyo ndio sababu kwamba sera zile lazima ziendelee. Wengine wanasema mmekaa sana. Na mimi nawauliza, tulipodai uhuru tulipatana na wazungu kwamba tutakaa mpaka lini? Uko wapi? Hamna. Sisi tulidai uhuru kufanya mambo ambayo wakoloni walishindwa kuyafanya kwa miaka 70.